Nadhani kuna watu kuchanganya, kwa sababu katiba ya nchi yetu ibara ya 18 iko wazi, inasema mtu ana haki ya kupata habari, kutoa habari, kutafuta habari na kusambaza habari. Hiyo.
Naam, karibuni wapendwa wasikilizaji katika kipindi chetu pendwa cha Tafakuri. Tafakuri yetu ya leo kutoka TanAfrica TV ina kichwa cha habari kinachosema Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania aliteleza. Rais wa Chama cha Wanasheria TLS, Tanganyika Law Society nchini Tanzania, ndugu Rugemeleza Nshala aliteleza alipotoa maoni yake juu ya kauli ya msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas. Yeye kama mwanasheria anatakiwa kufahamu kuwa katiba huwa hazitazamwi peke yake bali husomwa katika ujumla wake, na sababu ni kwamba mara zote katika katiba kinachosemwa kwenye ibara moja kinaweza kutolewa tegemezo kwenye ibara zingine ndani ya katiba hiyo hiyo. Kwa mfano, chini ya kifungu cha uhuru wa kujieleza cha katiba ya Tanzania zipo ibara 7, na moja ya hizo ibara ndio hiyo ibara ya 18 ambayo ina mambo ambayo raia wana uhuru wa kufanya kama vile kupata habari, kutoa na kusambaza habari na kadhalika, kama alivyosema ndugu Nshala. Lakini ibara ya 20 inaeleza wazi wazi kuwa hizi haki na uhuru za raia zimetegemezwa kwenye kipengele cha hao raia kutovunja sheria. Hivyo basi kuisoma ibara ya 18 peke yake bila kugusia hizi tegemezo zake huwa sio sahihi. Kuna sheria zinazopitishwa na bunge kisha rais anaidhinisha kwa kutia sahihi. Anaendelea kusema mwandishi wa makala yetu hii ya Tafakuri ndugu Mkali anasema, halafu kuna matamko ya rais yenye kulinda na kutetea usalama wa raia ambao yanakuwa na uzito wa sheria, ingawa sheria ya aina hii inaweza kufutwa na judicial review ikibidi. Kila nchi ina urasimu wake juu ya sheria au kanuni hii. Marekani wanatumia kitu kinachoitwa executive order, ni tamko la rais linalokuwa ni sheria bila kupitia bungeni. Hiyo sio maana yake inavunja katiba, la hasha. Uingereza mathalan, nchi inapokuwa katika vita, siasa za vyama vingi huwa zinawekwa pembeni na nchi hujikita kwenye juhudi za kushinda vita. Huko nako sio kuvunja katiba au utaratibu wa siasa. Sehemu nyingine ambayo rais wa TLS alipwaya kabisa ni kuongea kwa jazba na kutoa dalili aidha za kuwa na chuki binafsi au kuongea bila kutambua kuwa rais au serikali ni taasisi. Kwa mfano, kauli kama tuheshimiane, tuna akili na utashi, mtu anafikiri anaweza kufikiri kwa ajili ya sisi wote na kadhalika, zilikuwa sio kauli za kutamkwa na mtu wa hadhi yake. Hivyo basi ieleweke, msemaji mkuu wa serikali aliongea kama taasisi, sio kama yeye, na kuna vipengele vya sheria vilivyompa yeye mamlaka aliyochokisema, na kwa sababu hiyo iliyosema ilikuwa ni serikali, sio yeye. Kumsakama yeye binafsi haikuwa sahihi. Hitimisho linasema kwamba ukweli mara zote ni kitu kizuri, lakini namna ya kuutoa ukweli huwa muhimu zaidi kuliko ile ukweli ya kuwa unachokisema ni kweli. Ukweli wenye kuzua taharuki katika nchi huwa si azizi. Anamaliza tafakuri hii ya leo mwandishi wetu mahiri ndugu Mkali. Hadi hapo tutakapokutana tena katika kipindi kama hichi, mimi ni msomaji wako 7_M.
Yala mama ni mama wewe, yala mama mama wewe, nampenda mama yangu.
Karibuni sana.